Kwa hivyo ninaomba tuhimizane, tuhamasishane, ile kazi ya misikiti zaidi ya swala basi sasa irudi tuifanye. Na mimi nataka nikuhakikishieni kabisa, hayo tukiyaanza tutaona yale madhila katika jamii yanapungua, maana tutaweza kuwajua hao wajane wako wangapi na wanahitaji msaada gani. Tutaweza kuwajua yatima wako wangapi na tuwasaidie vipi. Tutaweza kujua mambo kadha wa kadha juu ya mambo mabaya yanayofanyika katika jamii zetu ya udhalilishaji. Nani anayefanya, tunamdhibiti vipi? Hali ya maimamu wetu na walimu wetu wa madrasa bado ni duni mno katika jamii zetu. Watu waliokuwa duni kuliko wote ni wale wacha Mungu wakubwa, wale ambao ni maimamu katika misikiti, wale ambao ni walimu wa madrasa. Sasa hili ni jambo letu sote Waislamu, inabidi tukae tujipange, tunafanyaje kuwasaidia hawa. Lakini nataka nikutoweni hofu, Mwenyezi Mungu ameendelea kutushika mkono. Tumepata makamu wa kwanza wa rais mpya, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba nimezungumza naye, tumekaa chini na dhamira yake ni thabiti kwamba jambo la kwanza ni kuendeleza maridhiano na umoja wa wananchi wetu.